Karibisha kwa moyo mkunjufu ndani ya Kudzacha, awamu ikiwa ni ile pendwa ya Mambo Bayana, na hii leo mada yetu ikiwa tunazungumzia huduma bora kwa jamii kwa maendeleo ya taifa. Mtazamaji, tukizingatia kwamba utoaji wa huduma kwa jamii ni jambo la kupigiwa mfano na jambo la kipekee. Hii leo ndani ya studio tunaye Bi Hema Shah ambaye amelivalia njuga swala hilo la kutoa huduma bora kwa jamii. Vile vile amejiunga na mashirika mbalimbali ili kuweza kutoa huduma kwa jamii yetu ili kuweza kusongesha nchi yetu ama wanajamii mbele. Ili kuweza kuendelea na mjadala huu, labda ni mkaribishe sana. Karibu sana Bi Hema Shah ndani ya studio yetu, na shukran sana kwa kutenga muda wako. Labda muelezee mtazamaji wewe ni nani na unajishughulisha na nini na kuhakikisha kwamba unasaidia jamii kwa kiasi fulani. Karibu.
Asante, mi naitwa Hema Shah na hesi hapa Mombasa, alafu nafanya kazi hapa na huko kama community, kama religious leader, sana sana ni social activities nafanya na volunteer kwa NGOs kadhaa kadhaa namna hizi.
Naam. Na vitu gani ambavyo unajishughulisha navyo kuhakikisha kwamba unatoa huduma fulani kwa jamii, na ni huduma gani ambazo unatoa kwa wanajamii kuhakikisha kwamba yule ambaye hana kabisa anaweza kujiongeza katika maisha yake?
Hii wacha niseme hii ni kama human being. Wewe iko na kitu 10 alafu ile jirani yako hana hata moja, hii sio sawa kwa religion yetu, iko nini yetu.
Naam. Naam.
Sasa amezaliwa kwa family vile na fundishwa sharing. Sharing is caring, si ndio?
Naam.
Sasa hii imezaliwa alafu umeolewa mahali pia naendelea namna hizi. Sasa hii inaendelea na how you are grown up with, sio? Sasa manake we are doing that with our good wishes only, right?
Naam.
When you have something and your people are dying out of hunger, that is not working out, my friend. So we do a lot on different pages. We do different things at different times. However, whichever way, we can uplift the society and help to the poor or help to the needy or less fortunate. We do quite whatever we can.
Naam. Kama ulivyosema kwamba unafanya mambo mengi kuweza kuhakikisha kwamba wenzetu ambao hawana kitu kabisa ama labda baadhi ya watu ambao hawajiwezi kabisa unaweza kuwasaidia, labda ukiorodhesha ni vitu gani ambavyo mshawahi kufanya, labda wapi, labda katika shughuli gani ambao mmeweza kusaidia na kuhakikisha kwamba mmemtoa mtu kutoka daraja moja hadi nyingine.
Sawa, hapa kama na zungumza ya Mombasa, sisi sahi mimi iko kwa hiyo Jain Temple.
Naam.
Alafu I'm the secretary of that, and we are helping the poor, we are sharing scholarships to the people, orphans who does not have the access to the education. Our motive is most likely with the education and foodstuffs.
Naam.
We have even adopted, like Hindu communities even adopted a school in Mamba at Kilifi.
Naam.
Alafu lot of food sharing programs are going on through Hindu community.
Na wewe pia ni baadhi ya kikundi, uko kwenye kikundi ambacho kinaleta dini zetu pamoja. Mnahakikisha kwamba dini zinaungana ili kuweza kupeleka nchi mbele. Je, mnafanyaje jambo hili?
Sababu dini ni siwezi lewa, lakini hii iko country on its own, naona. Sababu dini inaletea mindset ya watu. Kama iko mtu mmoja anafanya fata dini hii ita behave namna hizi, ingine nafata dini hii nita behave namna hizi. Lakini we have agreed to a disagreement that all of us, we are human beings and we are all made out of God, and we have to meet somewhere on the table. And CICC has given me a lot of opportunity where I'm volunteering my services to. It's given me a lot of opportunity to sit with different religious or leaders, and we do and we understand, we try and uplift the society at large in whichever way we can.
Naam. Na ni kwa njia gani ambayo kikundi hicho mmeweza kuhakikisha kwamba mnasaidia labda nchi kwa upande wa amani ama kuhakikisha kwamba watu wanaungana kwa pamoja?
Hata chini ya hiyo CICC, Coast Interfaith Clerics of what nini CICC. Sisi na Kaa pamoja na meza na imani.
Mhm.
We, sababu unajua this religious leaders, they control lot of big crowds, right?
Mhm. Mhm.
So they preach peace within the community and things are really going well with the religious groups when we are working together.
Mhm.
Otherwise we wouldn't have known each other on the same, we were never been on the same page.
Mhm.
With that we have done quite a lot of work, like women empowerment, parenting, giving, teaching somebody how to get unemployed. We don't have clashes in between, in the society.
Naam. Mhm.
Sasa hii vitu pia naweza peleka nchi yetu mbele.
Mhm.
Kama iko peace, kama iko imani, naweza endelea na growth zetu.
Mhm.
Sasa hii amefanya sana na hiyo CICC pia sisi.
Mhm. Kwa sababu naamini kwamba kumekuwa na labda maandamano, kumekuwa na vita hapa na pale vya kiserikali, labda kikundi chenu hicho cha kidini cha dini tofauti, je, mmewahi kuleta labda solution kwa hizi vitu ambavyo vinaendelea, labda mgogoro ambao unaendelea hapa nchini, labda kwa siku moja?
Ndio, hii sana sana nakuwa kati ya ile elections when the people are being provided money to do some things.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sisi ndio naletea peace na promote peace to the society and growth.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Je, tukirudi kwa miradi kwa jamii ambayo mmeweza kushirikiana na mashirika fulani kuweza kusaidia, je, ni miradi gani ambayo tayari hivi sasa mshafanya na ile ambayo tayari inaendelea? Kwa mfano labda mmewahi kujengea visima kwa baadhi ya wakazi, ama ni vitu gani ambavyo mmetoa kwa jamii kuhakikisha kwamba wale ambao hawajiwezi wanasaidika?
Okay. Kwa sisi like Kihindu nasema if you share water, a glass, a bottle of water, nakaa kwa tumbo ya mtu ni 3 hours, si ndio?
Mhm. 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 Mhm.
Ko chakula nakaa 3 days.
Mhm.
Alafu kama na share education, it will stay there for 100 years because education goes on from the family, right?
Mhm.
So hata literacy to the female sector of our society, it's very important.
Mhm.
So huyu mama tu takalia toto, nitaangalia yeye niendeshe mbele, najua.
Mhm.
Sasa nafanya kazi kwa all three sectors. Sisi na share boreholes, mahali hana maji, iko shida sana huko ndani ndani ya Malindi. They don't have water.
Mhm.
In Kilifi we are doing boreholes for irrigation also.
Mhm.
We have done quite a bit in Bamba area. We have adopted a school where children are studying.
Mhm.
There was no education. And if you will see this whole area, it's like a barren land.
Naam.
There used to be jungles, but they have used it to make charcoal.
Mhm.
Najua hapa ndani ya ndani.
Naam.
Alafu huko hakuna hata so many leaders napita huko.
Mhm.
Sasa amechukua, adopted this school and we are doing quite bit. Now the students are even getting into universities. So that's a very good part of our work because education peke yake, what we believe that education napeleka mtu yote ama nchi yote mbele.
Mhm. Na mtazamaji, ni mahojiano ya moja kwa moja naye Bi Hema Shah ambao yuko katika studio zetu siku ya leo kuweza kutuelezea umuhimu wa kutoa huduma kwa jamii. Wewe pia mtazamaji unao nafasi ya kutoa huduma moja ama mbili ambao unaweza kulingana na uwezo wako ili kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali mtazamaji. Naam, shukran sana mtazamaji kwa kusalia nasi. Kumbuka ni mahojiano ya moja kwa moja kupitia runinga yako ya KBC tukiwa hapa mjini Mombasa ndani ya Mambo Bayana Kudzacha hii leo tukiwa tunajadiliana kuhusiana na huduma za jamii ili kwa ujenzi wa taifa, na ndani ya studio tunaye Bi Hema Shah ambaye ni moja ya mama ambaye amejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anasaidia jamii kupitia mashirika mbalimbali ambayo amejiunga nayo ili kuweza kusaidia nchi yetu ama kuhakikisha kwamba jamii yetu inasonga mbele. Tukiendelea na mjadala huu, Bi Hema Shah, labda nikuulize, kuna jamii ya walemavu hapa nchini na labda katika eneo hili la Mombasa na vile vile Kilifi. Je, labda kwa njia moja ama nyingine mmeweza kusaidia jamii ya watu hawa walemavu na kwa njia gani?
Kama vile amezungumzia, sisi nasaidia na boreholes, chakula, education, sababu education ni muhimu sana.
Mhm. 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 Mhm.
Hii ndio na Peleka nchi mbele, si ndio? Sasa nafanya hiyo kwanza, watu kama hakuna kitu kwa tumbo pia haiendi, akili haifanyi kazi, si ndio?
Naam.
Sasa naangalia kila mahali vile naweza kufanya. Hapa mimi ko board ya hapa Shah ko Mombasa.
Naam.
Sisi na provide scholarships ko the orphans, alafu ile ambayo really we see, we look and our people go and check on the family background and everything. Then they come to know that, yeah, if they cannot really pay, there is a bursary schemes going on, there is scholarship schemes going on. Hata kama nafika hapa Mamba, we have adopted a school where the children are really nafani, really naenda mbele, naenda paka university. Sasa
Kuna wanafunzi ama watu ambao hawana uwezo kabisa na wana shida ya ulemavu, labda wana shida ya miguu ama mikono, hawawezi kutembea kama kawaida. Je, mnawasaidiaje jamii hii?
Sisi napeleka hiyo wheelchair, nafanya donations pia. Sisi hata naletea ile blind sticks, najua ile stick ya tembelea.
Ya kutembelea.
Hii pia sisi nasaidia mahali vile we can help.
Mnaweza.
Nasaidia mahali iko necessity. People are coming to us, they write us a letter or they email us and we respond in the way they ask for the help.
Mnapatikanaje? Kuna mtazamaji labda anatizama lakini hali zake ni tete mno na labda ni mlemavu na labda angetaka kukufikia ama kuwafikia mashirika hayo. Je, anawafikia vipi?
Naweza kuzungumza Muhindi ile ambayo iko karibu, sababu hii sisi nazungumzia iko sahihi, iko very, communication is very fast.
Naam.
Naweza kuzungumzia na WhatsApp pia. Alafu juzi juzi tu, I think 2 months back, one of my friend, she's in the school of Kaloleni Kilifi, amesema toto yangu hana shoes, natembea bila viatu na hii area iko na very green, alafu they have these hazards of having problems in their dudu naingia
Naam. Mguu.
ko maguu. Najua hii Swahili siwezi mimi, lakini yeah, phone, yeah, yes.
Naam. Ehe, naelewa kabisa ni tatizo la funza ama wadudu mbalimbali. Kiswahili chako kiko sawa kabisa. Ehe.
Sasa hii iko na shida ko area hii because it is very green patch and they natembea kila mahali and they said, "My children, there are 600 children," lakini ameletea hiyo maneno alafu amerespond, amechukua kama one month hivyo, lakini ile yote toto yake yote 600 children, we have provided them shoes also, but that was through Rotary Nyali, right?
Naam. Kila mahali. Naam.
So we are trying and do whichever way we can provide. Even we have to look for the donors, we have to look for the people who can provide things. So we go and talk to people and we organize things like that. But yeah, this basically these boreholes things are happening on a personal ground and on the basis of community. Community pia anaweza saidia hiyo. Alafu personal people, there are few people who will do on their own and they are also working very fine with the communities. Yeah.
Kama ulivyosema Bi Hima Shah kwamba mnapata misaada ama mnashirikiana na mashirika mengine kupata hizo misaada ama donation kuweza kuwafikia watoto ambao hawajiwezi ama na jamii ambao haijiwezi. Je, mna ushirikiano wowote na serikali labda katika misaada hiyo ama katika kusaidiana kwa njia moja ama nyingine kuisaidia jamii? Je, serikali inacheza nafasi gani?
Okay. Sio sawa sana na serikali sababu sisi haiendi na ile the protocols we need to follow, but then we still try and look for the area chief and all. Now there is more awareness coming in our communities that, yeah, if you want to give the donations also, we have to go through, but we always invite the local leaders from the same area, alafu naweza update, lakini saa ingine naweza kuwa that the things are happening, but the upper people, the people in real leadership, they don't know sometimes, and we get backlashes also from that.
Naam. Naam.
Yeah, so we face Through some challenges here and there, but that is okay. It's a part of our work also.
Tukizungumzia hizo challenges, kuna shule moja eneo la Ganze, eneo la Kilifi, kaunti ya Kilifi. Hivi majuzi kuna habari ambayo iligonga vichwa vya habari kwamba kuna watoto ambao wanapewa misaada ya chakula lakini wanalazimishwa kuomba Kihindi kabla ya kupata chakula kile. Je, hii unaionaje wewe kama mama ambaye vile vile pia unashirikiana na dini tofauti kuhakikisha kwamba kila dini ni sawa? Je, hawa watoto ambao walikuwa wanasoma dua ya Kihindi kabla ya kula chakula, je, walikuwa Wahindi ama ilikuwa namna gani?
Sawa. Yeah. Ah. Angalia, Wahindi hana hiyo maneno ya kuconvert. Naelewa. Alafu vile mimi nimesema sisi ko Mombasa, we sit on the same table with the Muslim leaders, Christian leaders, even Kaya. Naelewa.
Naam.
Na Muhindi mimi pia, we all of us, we sit together. So we felt it is, and we sisi nasalimia kama naona Muislamu nasema salamu alaikum, hallelujah. Sisi hata watu nasema namaste. Najua sasa hii ni changamko. We cannot stay ourselves in the same boundaries. We have to meet somewhere for our own peace, sio, and security, si ndio?
Naam.
Otherwise you will not understand, and that not understanding the perception of different person can bring lot of clashes mbele mbele, najua. Lakini hii na hii maneno ya Kilifi, it is not going on today. It is from last 5 years, since this 2020, when there was a lot of issues in corona times. Na hii sio hiyo peke yake, iko school kadhaa nafanya, the number is 7,000 children they are giving lunch. Vile muhindi hii inapelekwa na Hare Rama Hare Krishna na nasaidia na vegetarian food, lakini naangalia nutrition level, najua.
Naam.
Sasa watu nasaidia vile dini yake nitakubali, naelewa.
Na je, ni kwamba walilazimishwa kuomba dua ile ama kuna wengine labda kama mtu hataki ama hajisikii kusoma dua ile, je, ni lazima asome ndo apate chakula ama ni namna gani?
Alafu Haiwezi lazima, sababu hawa naenda na napeleka chakula pia, na they were in connection for last 5 years, they have learnt a bit, sio kama mi nakuja hapa kila siku, mi nitalewana wewe nafikiria nini, alafu wewe pia tajua mi nafikiria namna gani, naelewa. Sasa hawa amesema, anasema okay, sawa, naweza fundisha hiyo. They have learnt in last 5 years. It's not one day you are going to do some donations and you talk good about any god. It is just a dua kama kawaida tu. Najua watu yote kama anaenda ama kukula chakula, we all of us, we pray for the betterment, si ndio? The same way it was just that there is nothing like converting people or anything like that, because it's hard to be Muhindi.
Naam, tukiachana na hilo swala la Ganze, Bi Hima Shah, labda tuendelee na mada hii.
It's
Labda kuna jambo gani ambao, kuna msaada gani ambao ushawahi kutoa ama ushawahi kusaidia na likakugusa sana kama mama ndani ya moyo wako?
Nasema the touching stories. Ameenda Malindi, iko ndani ndani, hata siwezi kumbuka jina, lakini it was very deep inside, and we went to do some borehole because we got the reports.
Naam.
Sasa fasi hii, mahali hii hana borehole na hana maji pia, na watu iko na shida ya maji, sanielewa.
Naam.
Sasa amepata reports kutoka huko na ameenda ku donate this borehole thingy. Mahali imeenda, it is very remote area in Malindi, and I saw a young girl carrying a child. Alafu umeuliza ni dadako ama ndugu yako, nasema ah, it is my child. So I was speechless when I saw that how can a child carrying a child? How is your child? I think there is a lot of child abuse going in area, and we really need to educate those areas that there is an age limit of child marriage or
Naam. Kilifi. Naam.
story is more, the stories which we have gone is more touching and emotional than what I'm telling you right now. There are a lot of things happening which we want to Make it in a positive direction.
Na labda ulimsaidiaje ama mlimsaidiaje kama shirika dada yule ambaye mlimuona amebeba mtoto yeye mwenyewe akiwa mtoto?
Na said sa kwanza lazima nisaidie na chakula, sababu watu nafanya na very small amount of money, msichana nafanya hiyo maneno, nalewa.
Naam. Mhm. Mhm.
There is a lot of issues going on down on the grounds.
Mhm.
Alafu when they grow up, we slowly teach them and even give them a sewing machine where she can run her livelihood and all. So we do one or two or some what whichever comes in the way, we try and sort that out.
Mhm. Mhm.
Sasa pande ya hapa kama naenda Bamba pia amepatia sewing machines.
Mhm.
They have the computer labs there in a very remote area in the school, and they are teaching their children.
Mhm.
Their children are getting upgraded. They are going till university and they are coming back to give their society. Even if they are not, very few are coming back to the society, they are still living in a good position, and their children must be getting good lifestyle, si ndio?
Mhm.
So that is
Tukizungumzia jambo hilo la kupeana huduma na kupeana elimu kwa wanafunzi ama baadhi ya jamii ambao hawajiwezi. Je, labda ni kiasi gani cha fedha ambao mnawakimu katika shule zao, labda ni katika chuo kikuu? Je, kuna pesa ngapi ambao mnawatolea ama ni full sponsorship ama inakuwa ni kidogo ama mnaangalia hali ya mwanafunzi kwa wale ambao hawajiwezi?
Hii project kubwa, we involve the whole community based there.
Mhm. Mhm.
Shanielewa? Kama ni hiyo school, we give them material and they jenga their own school.
Mhm.
Sasa kama if you have your own interest in that place, then you are not going to ruin it, right?
Mhm.
So we want commitment from both the sides.
Mhm.
We sisi na commit ile naweza, and we want commitment from the second side also to help to grow themselves up, because if you provide them everything, then you are spoiling people for the nchi, nalewa?
Mhm.
Kama if you provide somebody food every day and they are lazy and they are not doing anything, then it's a bad face for the nchi, because nchi don't want lazy people, si ndio?
Mhm.
You can't keep on providing food to everybody, but then you have to make them work.
Mhm.
Hii ndio nasaidia zaidi kwa nchi yetu. That is how we are trying to think in that manner and in that flow.
Mhm. Na labda mna wito gani kwa serikali kuhakikisha kwamba wao pia labda wanatoa msaada kwa watu ambao hawajiwezi, tukiachana na pesa ambazo tayari wananchi wanatoa za ushuru kusaidia labda kwa kifupi kwa mashule na vitu vingine, labda serikali inafaa kuwaunga vipi mkono kuhakikisha kwamba mnaendelea kupata motisha na moral wa kuendelea kufanya mnachofanya?
Kama hata serikali pia anasema pande hapa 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 hana iko na shida kadhaa, we get together.
Mhm. Mhm.
Sahi communication, the way we send messages to different people and people are there to help,
Mhm.
lakini bado haijafika hiyo.
Mhm.
Serikali haiwezi sema we want your help like this, maybe not on this our level.
Namaanisha serikali kujiunga na nyinyi kusaidia jamii, labda kuwasaidia kwa labda kwa kitu fulani, labda kama ni usafiri ama kuwaonesha hawa wana uhitaji zaidi ama kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba mna deliver vizuri zaidi. Labda washawahi ama labda ungetaka kuwaambiaje labda kama wanatutizama?
Ni recognition tu, hakuna kitu zaidi ya mbele hii, lakini polepole talewana, alafu taangalia taenda namna gani huko pia.
Mhm. Naam, na labda kama kuna mtazamaji ama baadhi yetu hapa labda nataka, nimeguswa sana na jambo kama hilo na nataka kujiunga na vikundi vyenu ili kuhakikisha kwamba nasaidia, kwa sababu kusaidia naamini kwamba sio pesa peke yake ama si utajiri. Unaweza ukampa mtu kikombe cha maji na ukawa umemsaidia. Je, mtu akitaka kujiunga na nyinyi, je, kuna vigezo fulani ama inakuwa namna gani?
Yes. Ni depends.
Mhm.
Ni depends. Wewe mahali iko ni depends. Mtu nataka nini? Like, kama mahali yote wewe naenda, wewe haiwezi patia shoes kwa mtu najua, lakini you can do it if they are in need of.
Mhm.
Like, sasa watu yote nasaidia, iko na roho ya kusaidia mtu ile nataka, naelewa?
Mhm. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo ni mtu ambaye anataka kusaidia, labda anataka kujiunga na Rotary Club ili nisaidie wenzangu. Je, nafanyaje?
Ili niweze kufika pale kuweza kuungana na nyinyi mnapoenda Ganze, mnapoenda Bamba kusaidia labda siku moja moja nikiwa na nafasi. Na naingiaje katika shirika hilo?
Yeah, with Rotary also we are doing quite a bit of donations. We have done medical camps that is on health. And that health is not just physical. We even consider counseling and whatever for mental health issue. We have not gone very deep in that. We are still on the physical health issues. So we are doing medical camps, then we are doing these polio things. Then we even contribute on education. We have adopted this school, Penthouse, Nyali, Pentrose Nyali School. And we go often and we motivate the children for the better future also. Yeah.
Naam, na labda neno la mwisho ungetaka kuambia mtazamaji, je, nafasi ya mwanamke katika uongozi ni gani? Unajisikiaje wewe kama mama ambaye ni msomi na vile vile unajiunga na jamii kuhakikisha kwamba wanasaidika? Je, labda ukitaka kutoa ushauri kwa mama ambaye anatutizama ama mwanajamii kuhusiana na uongozi na vile vile msaada kwa jamii, tukimalizia.
Hey, if you're talking about my mom, mama, we can talk for 1 hour and we will not finish that topic because kwa nchi yote kama naenda, nusu, half of the population ni mama. Shanielewa? You cannot grow, you cannot run fast if both of your legs are not right.
Naam.
If man is working hard, the women can work harder. And the second part of mama is, mama ndio nakalia toto. Sasa when you are helping or empowering a woman, you are bound to do for the next generation also. Shanielewa? Sasa haiwezi kufanya bila mama. I don't think any country can go further without the help of mothers. Yeah, and mothers is the, like women is a mother of a child, so it's a mother of humanity. That is how I will put it.
Naam, shukran sana Bi Hema Shah kwa wakati wako na kufika hapa KBC. Mtazamaji, kumbuka unatutizama tukiwa moja kwa moja kupitia runinga yako ya KBC na ni mjadala wa kuzungumzia kuhusu huduma bora kwa jamii, na bila shaka Bi Hema Shah ametufundisha kwamba ama ametueleza kwa kina kwamba ni jambo zuri kuweza kuhakikisha kwamba kuna umoja katika taifa letu ama ushirikiano, kuhakikisha kwamba tunajenga jamii yetu. Na wewe mtazamaji pia unao nafasi ya kuweza kusaidia kwa hali na mali ama vile vile hata kama si huna pesa. Mtazamaji, tunasema kwamba Waswahili husema kutoa si utajiri bali ni moyo. Kwa hivyo hakikisha kwamba kwa njia moja ama nyingine unasaidia pale unapoweza. Wanasema kwamba unajikuna ujipatapo, kuhakikisha kwamba unaweka alama mahali fulani kwa mtu fulani, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa bora zaidi kuliko pale alipokuwa. Kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi hili la Mambo Bayana. Mimi nafahamika kama Faima Ramadhan na napeleka usukani huu studio hivi sasa tukiwa na Rashid Mwamkondo katika mduara wa Bima Liwaza. Shukran sana.